Naam, hata wewe chairman wetu utataka utuambie umejipanga vipi kuhusu kuliendesha jambo kama hili, kwa sababu tushapata maoni kutoka kwa viongozi mbalimbali wa grupu yetu hii. Sasa wewe sijui utatuambia nini?
Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil nabiyyin mursalin. Jambo la kwanza ni ningependa kutoa shukrani kwa ndugu zangu ambao tumeshikana kufanya jambo kama hili la busara ambalo itasaidia vijana wetu, na ni kitu ambacho kwa miaka mingi sana ilikuwa tukifanya. It's always been there, ni kama culture yetu tukifanya competition. Na mashindano kama haya imekuza watoto wengi sana, ambaye nikijivunia mimi ni mmoja wao. Nilipatikana hapa hapa nilipokuwa nikiswim nikiogelea na mzee wangu Swale Taib, akanisimamisha tukazungumza naye, akanipenda kwa kuogelea, akanichukua kwa club. Alhamdulillah, na najivunia sana zile achievement zangu kutokana na mchezo wa kuogelea. Kuogelea ni mchezo moja ambao haswa kwa maisha ya sasa ina create a lot of opportunities. Ukiangalia kuna makazi kwenye mameli, kuna makazi kwenye cruise ship, kuna makazi kwenye kuwa mwalimu wa kufundisha kuogelea, kuna kuwa mwalimu kama coach, kuna makazi kwenye mambo ya lifeguarding, kuna mambo ya beach patrol. Kuna faida nyingi sana katika mchezo hii, na ndio maana tukashirikiana na ndugu zangu tukafikiria kuleta mwamko kama huu ili usaidie jamii na watu wote kwa jumla.
Pamoja na jamii.
Niko kwenye club huyu, nilikuwa nikimpitanisha, huyu ni katika wale slowest ndio wa mwisho kabisa, wale maslow kabisa. Sasa huyo nafikiri babake ni Mtanzania. Sasa akaienda Omi, njoo Omi. Njoo kidogo bana. Njoo uonekane bana. Huyu ni kama mwanangu, ndugu yangu, rafiki yangu aitwa Omi. Anaishi sometimes yuko Mombasa, sometimes yuko Zanzibar. Amkuwa ndugu zako basi. Sawa, Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Basi Omi huyu ni mwanafunzi wangu. Ana historia moja nzuri sana ambayo alinishangaza mimi pia. Katika timu yangu ya swim team alikuwa ni katika wale kidogo slow swimmers, bado ni mdogo. Basi akawa wakati wa likizo akienda nyumbani Tanzania, Zanzibar. So akienda Zanzibar akija Mombasa akitrain, Zanzibar akija Mombasa akitrain. Akaniambia, wajua kama mimi Tanzania ndio mwogeleaji mkubwa? Nikamwambia haiwezekani. Akaniambia mimi kule Tanzania ndio namba moja. Sasa wewe wajua, nikawa namsikiza vile mwanafunzi, lakini nilikuwa simwamini maneno yake. Siku moja ikawa na safari ya World Championship, nikaenda Italy, Rome. Katika kufundisha naona mtu kijana anakuja akanishika mgongo nyuma, nikigeuka kumbe ni yeye. Nikashangaa kumuona mahali pale. It was a surprise, nikashangaa. Akaniambia, sikakwambia mimi number 1 Tanzania. Sasa hiki kisa naeleza kwa sababu gani? Kwa sababu ni ile opportunity iliyoko katika michezo kama haya. Huyu ni mtoto wetu atoka hapa Kibokoni to Old Town. Kimzamzaa mangalieni ampata kusafiri nje, ankwenda kwenye event ambao ni world event. Ambao world event kama unavyozijua wenyewe ni event kubwa katika ulimwengu. Na amfika mahali kama kule. Kwa hivyo ni michezo mizuri, michezo yafundisha mambo mazuri. Kuliko kukaa kama maskani ukawa idle, ukawa mind zako zafikiria mambo uchafu uchafu. Sasa ndio nafurahi kama kujumuika na ndugu zangu kuli revive jambo kama hili la swimming competition inshallah.
Na naona hapa kuna vijana tayari walikuwa mazoezi kwa minajili ya kujiandaa nazo na event yetu leo. Hebu tuambieni mmejiandaa vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi nashukuru tumeanza zoezi tangu last week. Vijana kidogo tuwatilisha morale, tuwapampam kidogo pia nao wachangamke, angalau pia wengine wapate kushinda, tusikie raha pia na sisi. Kwa wengine watakaokuja pia tuwakaribisha inshallah.
Huyu pia ni kijana wetu ambaye aliogelea na Omi, aitwa Mai Harunani, ni mwogeleaji mkubwa wa Kenya. Asha represent Kenya katika mashindano mingi ya nje. Aliretire, lakini vile akaona kweli hakuna kitu kama swimming, Akaona afadhali arudi. Mahir kuna record za swimming katika Kenya ya 200 meters butterfly, akona record ya 400 meters IM. Nitamkaribisha labda aseme moja au mbili, atasema Kiswahili au Kizungu.
Asante coach, nitajaribu kuzungumza Swahili lakini yeah. Okay, swimming ni sport moja, it's like it's all rounder sports. It's not like football, which is just concentrated on legs, but it's all rounder sport. So even not for profession, but even for fitness, swimming is the best sport.
Songeni, songeni, mpisheni.
And yeah, this is going to be a good experience for everyone, especially even for people not exposed to swimming. Even for people not exposed to swimming. So this is one event where people are going to see some talent as well. And of course, swimming in this ocean is not as easy as swimming in the swimming pool. So it's going to be fun, and there's going to be a lot of talent which is going to be exposed. Thanks.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.